Sam Amani mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Witi. Karibu. Mamlaka ya afya kwa jamii ya SHA imemulikwa tena kutokana na taratibu zake ambazo zinaendelea kuathiri utoaji wa huduma za afya kwa wagonjwa licha ya kulipiwa bima hiyo kikamilifu. Mojawapo wa taratibu hizo ni kanuni inayohitaji SHA kutoa mwelekeo wa ukubali au kukataa kugharamia matibabu ya mgonjwa chini ya masaa 72. Mfano ukiwa watoto zaidi ya 100 ambao wamesalia katika hospitali kuu ya Nakuru baada ya kufanyiwa upasuaji, ila SHA ikakosa kuidhinisha gharama za matibabu yao kwa siku kadhaa sasa ili kuwaruhusu kurejea nyumbani kwao. Ken Geshuhi na maelezo zaidi.
Changamoto zinazoikumba mamlaka ya afya kwa jamii SHA zimejidhihirisha tena katika hospitali ya rufaa ya Nakuru, ambapo zaidi ya watoto 100 wamesalia kwenye wadi licha ya hali yao ya afya kuwaruhusu kurejea makwao. Kulingana na daktari msimamizi James Waweru, hospitali hii ilipanga kambi ya siku 5 ya upasuaji wa watoto wachanga kwa ushirikiano na madaktari kutoka sehemu tofauti za nchi, watoto zaidi ya 130 wakinufaika. Mwezi mmoja uliopita, waziri wa afya Aden Duale alikuwa na haya ya kusema.
You can't have 3, 4 people sharing one bed and you charge SHA for the 4 beds. The dignity of that patient is important to me, and that's why I said we will restore dignity in our healthcare system.
Hospitali hii sasa iliyokuwa na nia njema kwa kutoa huduma zilizohitajika kwa dharura, sasa ikikabiliwa na mrundiko wa wagonjwa katika wadi ya watoto, wengine wakihamishiwa katika vyumba vya muda mfupi. Wakulaumiwa ni nani? Kwa siku kadhaa watoto hao wamekuwa wakisubiri SHA kuidhinisha gharama ya matibabu yao ili waruhusiwe kurejea makwao. Chini ya sheria inayotunga SHA ya mwaka 2024, gharama ya matibabu inafaa kuidhinishwa chini ya saa 72, ila kwa uhalisia watoto hao wakiwa mfano wa taifa nzima, wagonjwa wanasalia kwenye wadi hadi pale muda huo utakamilika. Ni hali ambayo imekuwa kero kwa wagonjwa wengi, haswa wakati hali yao ya afya inawaruhusu kuondoka, ila wanajipata kusalia katika hali ya kulazwa kwenye wadi hadi baada ya saa 72 iwapo watahitaji SHA kugharamia matibabu yao. Kanuni hii iliyofaa kuwafaidi wa Kenya ikionekana kuwakandamiza zaidi. Ken Gashuhi, KTN.